Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura, na sisi tumo. Tumo na hii tumo. Dola ni nini?
Yo ladies and gentlemen, kama kawa Expozinga hapa hivi. Yani guys, mi kazi yangu ni kuwaletea tu ma expose back to back. Make sure una subscribe, una hit notification bell. It doesn't matter which matter, as long as it deserves exposing, it will be exposed, whether negative or positive, people shall know. Now guys, Tanzania has gone ahead and sworn in Samia Suluhu as the president of the Republic of Tanzania. Okay, and this is after all the drama that we have seen, everything that has happened, people being slaughtered, killed. You know, it's just like a massacre because hundreds and hundreds of Tanzanians have lost their lives for just coming out and saying no. And even after checking that the election polls ama posts zilikuwa hazina watu, it was almost empty, you see, because sana sana kawaida ukiona kuna elections, tuseme Uhuru ana run against Raila ama Ruto ana run against Raila, we see these large numbers, okay, large numbers of voters on both sides wametokea, wanafanya nini? Wanapiga line ama foleni kwenda kupiga kura. Lakini ya mama, ai, yani hata kamera hai struggle, inazunguka tu hapo kwa poll. Hufai kutoa hapo pale ambapo kuna watu wa electoral board. Hapana, usitoe hapo kwa sababu hakukuwa na watu wanapiga kura. Unanielewa?
Tume huru ya uchaguzi, huwezi kuwa candidate na wewe ukachagua supervisor, kitu ambacho hakiwezekaniki. Huwezi ukawa mgombea alafu ukachagua supervisor wa tume. Sisi tunataka tume huru ya uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka.
Sisi ni Watanzania wapenda haki wa nchi hii. Sisi tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo ni kwamba tunapenda uhuru wa maoni, tunapenda kuzuia utekaji, tunapenda uhuru wa vyombo vya habari, pia tunapenda vyama vya siasa vipate uhuru wake. Sisi ni kwamba tunapenda siasa ya Tanzania iwe siasa safi, siasa kama siasa kama aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni.
Tunaandamana kwa sababu uchaguzi si wa haki, sababu tuliokuwa tunawataka kwanza hawapo, wameweka watu wao. Isitoshe na viongozi wengine wa vyama wameshikwa. Kwa haki tunayoitaka sisi ndio kama hivi tunaandamana ili tuipate haki kama raia, kama katiba inavyosema. Tumeanza kuandamana hapa, mtu mmoja akapigwa risasi, kapigwa risasi ya kwenye bega ikatokea upande wa pili. Kwa hiyo inafika sehemu mpaka unaanza kuwaza why, yani inakuwaje?
Mimi sijapigwa, lakini nimepigishwa magoti na familia yangu pasipo na sababu, na kosa silijui, lakini nimejitetea nikiwa ndani. Jamani, hapa pana amani. Kaambia toka nje, na kama msipotoka nje tutawapigia mimoshi mimoshi, mtoke na mabomu ya machozi kama hivyo mnavyosikia. Kama hivyo mnavyosikia. Hii je, Tanzania sasa yaani Tanzania yetu sasa hivi kwa siku hii ya leo tu ya uchaguzi imekuwa kama tuko Kongo jamani. Haya mambo tumeyazoea kuyasikia Kongo na nchi nyingine, lakini sio Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani.
Kwa nini tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki? Kwa nini tupigwe risasi? Kwa hicho kitu sisi tunapinga, na hii issue haiishi leo wala kesho, mpaka ikubalike.
Baada ya kuwa kwenye basi la mwendokasi, dereva naye anaogopa, naye anakuwa nafsi yake, na sisi abiria kila mtu anakuwa nafsi yake. Gari ilizima, milango iligoma kufunguka. Baada ya hapo wananchi wakawa wanaanza kurusha mawe ile gari ya mwendokasi. Wamerusha mawe. Mimi baada ya kuona mawe yanazidi, ikabidi nilale chini ya kiti. Nikajifunika uso wangu na hichi kibegi, jiwe likanirukia usoni, kadunda kwenye begi, kadondoka chini. Ila vile vioo vilivyokuwa vinashuka kutoka juu ndio vikawa vimeniangukia mgongoni. Vingine ndo wakati natambaa nimechunika chunika.
So despite demonstration being so peaceful to the extent that Mama Samia went to vote, unaona, alienda kupiga kura yeye mwenyewe kama mpiga kura ambaye anaruhusiwa kupiga kura kama Mtanzania mwingine kujipigia. You can see even in her own polling station where she was voting, hakuna watu, hakuna kabisa, hamna watu wanaopiga kura hapa hivi. Kiukweli kabisa, unaweza angalia zile TV zote zinaonyesha kwamba hamna watu hapa, hakuna. Anapiga kura gani huyu? Ni kura gani anapigiwa? Anapigiwa na kina nani hawa? Hakuna kura, hakuna watu isipokuwa ni wanahabari, yeye na watu wachache ambao labda hata walienda kupiga kura ambazo hawaelewi wanafanya nini. Lakini kusema ukweli, angalia katika maadhira ya station zingine, angalia hapa.
Watanzania, hii ndio hali halisi kwa upande wa Nyamongo, yani jimbo la Tarime vijijini, na walio wengi wamesema kwamba hawezi kwenda kupiga kura. Sababu kubwa ni John Heche amekamatwa, yuko ndani bila sababu zote za msingi. Wanasema na wamesema kwamba wao wanasimama na John Heche katika hali ngumu wanayoipitia. Kwa hiyo wananchi walichokifanya, wamesusa kwenda kupiga kura, iwe ni wana CCM, iwe ni Chadema, Chauma, ACT. Kama unavyoona hali halisi jinsi ilivyo, na saizi ni saa 5 inaenda, hakuna mtu yoyote kwenye vituo vya kupigia kura. Kama unavyoona wasimamizi wa uchaguzi wamekaa tu, hali ndivyo ilivyo ndugu zanguni. Kwa upande wa Nyamongo hali si shwari kabisa kwenye upande wa upigaji wa kura. Watanzania hali halisi ndio hii, na sio hapa tu, ni jimbo zima la Tarime vijijini hali ndivyo ilivyo.
Ndio kwa sababu wale wachache ambao wanafaidi na huu ukatili wa Mama Samia wanasema hivi, na hao ndio wamehakikisha kwamba amejirudisha na sio kupigiwa kura. Hem, sikia hapa.
Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura, na sisi tumo. Tumo na hii tumo. Dola ni nini?
Gademi, tunaweza kuimagine kwamba hata wale watu ambao walikuwa wanataka wampigie Mama Suluhu Samia kura hawakujitokeza. Kwa nini? Kwamba the opposition wameshikwa wakafungiwa kwa mambo ambayo sio ya halali. Sasa wakaamua kuteketeza vile vyombo ambavyo ni vya kupiga kura, alafu sehemu nyingine ambazo watu hata hawakujitokeza, kama unaona pale hivyo mtu ambaye ni mawakala wa kuchukua zile kura wameketi tu, wamekaa chini, wanashindwa, hey, jamani, mbona watu wakuji huku? Ni kama tumekuja kufanya kazi ya balaa belua, tumekuja kufanya kazi ya bure kabisa. Lakini even after these videos are out, wa Kenya na dunia nzima, wa Tanzania, after these videos are out, sasa Watanzania wanaambiwa na mapolisi kwamba wasijaribu kushare any information outside. Na wakishare information, kama tuseme uliona mtu ameuliwa, usijaribu kutuma hizo video. Kama uliona kwamba kituo kama hichi hakikukuwa na wapiga kura, usijaribu kupiga, usijaribu kusema story kama hizo, kwa sababu mama alishinda na 97.3%. Yani 31 million out of the 37 million Tanzanians, 31 walienda kumpigia kura mama. Hii ni kura gani walikuwa wanapiga jamani, eh? Hii ni kura gani walikuwa wanapiga? Sasa polisi wanasisitiza watu wasiweze kushare ile information kwa sababu zile aibu ambazo wanaficha, zile aibu ambazo wanaficha hao wenyewe kwa kweli. Alafu the worst part ni AU. Sikiza hapa. African Union Information and Communication Directorate, press release number 2025. Venue, Addis Ababa, Ethiopia. Date, 1st November 2025. Chairperson of the African Union Commission congratulates Her Excellency Samia Suluhu Hassan on election victory, reaffirms support for Tanzania. The chairperson of the African Union Commission, His Excellency Mahmoud Ali Youssouf, takes note of the results of the presidential election in Tanzania and congratulates Her Excellency President Samia Suluhu Hassan for her victory. The chairperson deeply regrets the loss of human life during the post-electoral protests and extends his sincere condolences to the families of victims. He underscores the imperative of upholding fundamental rights and freedoms, including the right to peaceful assembly and expression, and encourages the authorities to safeguard these rights within the framework of the law. He also calls on citizens to exercise their rights in a peaceful and responsible manner. The chairperson recalls the principles of the African Charter on Democracy, Elections and Governance, in particular, respect for the rule of law, human rights, fundamental freedoms, and political pluralism, which are the cornerstones and democratic and stable societies. The African Union reaffirms its readiness to support the people and the government of Tanzania in their efforts to preserve peace, national cohesion, and democracy. Sasa swali langu litakuwa ni hili kwa Mama Samia na huyu mkuu wa African Union. Je, mlichokifanya nyinyi kama wazee, kwa sababu hata si wazazi tu, nyinyi kama wazee mlichokifanya mnaona kiko sawa eh? African Union Mnaona kwamba watu hawakujitokeza kupiga kura kidogo. Hata kwenye stesheni alienda kupiga kura Mama Suluhu, hakuna watu walitokea. Lakini ukiangalia kwenye mabarabara kwamba watu walitokea wengi sana, wakisema na kukashifu kwamba hatuwezi tukafuata kura kama hizi kwa sababu hakuna mtu anasikiza. Mimi nakuuliza wewe, mkubwa wa African Union, hii ni haki? Ni kweli ni sawa mliofanya? Rais wangu William Samoei Ruto, ni haki haya mliofanya? Ni haki kweli? Eh? Kuzimia Watanzania intaneti, kuwatishia kupitia mapolisi, kudanganya kwamba namba zilijitokeza nyingi 97.1, na alijipigia kura yeye na watu wake wachache ambao wanasherekea. Hata ukiangalia katika pale inauguration watu walikuwa ni wachache sana ambao ni vikaragosi vyake. Hii ni haki? So Wakenya tujifunze, wa Uganda tujifunze, Watanzania poleni sana ndugu zenyu, tunajifunza kwamba ukiachilia dikteta achukue power, basi wewe yako yamekwisha. Asanteni sana, make sure you subscribe, hii notification bell easy hiyo design, we grow together. Peace and out.